Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kwa hapa Bongo hip hop ikiwa inachechemea inafanya, wapo wanaofanya hip hop lakini kwa kawaida hawajatoboa kama ukiangalia na mziki mwingine ambao unafanyika hapa Bongo Flava kama vile wanasema R&B na vitu vingine kama hivyo, au wanasema mziki hii kawaida tu Bongo Flava. Yes, japokuwa ni ladha zote za Bongo lakini imekuwa tofauti kidogo na wana hip hop wengine wanaofanya vizuri duniani. Basi kwa upande wa Marekani wana hip hop wana mkwanja mrefu kuliko hata wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri hapo Marekani. Basi na sasa hivi na kwenda kukutajia wana hip hop matajiri watano wanaofanya vizuri duniani. Basi utajiri wa mwanamuziki Jay-Z ulipanda kwa asilimia 30 mwaka jana na kufikisha utajiri wake hadi dola milioni 810 za Kimarekani ambazo sana dola na sawa sana euro milioni 626 kwa mujibu wa jarida la Forbes. Lakini kuimarika kwa utajiri wake hakukutosha kumuondoa Sean, yani P Diddy au Diddy Combs kutoka kwenye kilele cha mwanamuziki kilele cha wanamuziki matajiri dunia, matajiri zaidi wa hip hop kwa mujibu wa jarida hilo. Diddy anaongoza akiwa na utajiri wa jumla ya dola milioni 820 za Kimarekani ambazo sasa na euro 633 milioni. Forbes walisema utajiri wake uliimarishwa na mikataba ya kibiashara ambayo ilitia saini na Diageo kwa ajili ya Ciroc Vodka na mavazi yake ya Sean John. Lakini rapper na producer Jay-Z alipanda hadi nafasi ya pili sana kutokana na uwekezaji wake ambao wa dola milioni 200 za Kimarekani ambazo sana euro milioni 155 katika kampuni ya kuuza muziki mtandaoni yani Tidal. Pia ana mvinyo kwa jina la Amde de Brignac na anamiliki pia Roc Nation. Mwaka uliopita utajiri wa Diddy ulikuwa sawa na dola milioni 750 za Kimarekani ambazo ni sawa sawa na euro milioni 579, na wa Jay-Z ulikuwa milioni 610, sawa na dola milioni 610 ambazo sasa na euro milioni 471. Forbes waliandaa orodha yao wakizingatia mapato ya miaka ya nyuma pamoja na stakabadhi za kifedha, thamani ya mali inayomilikiwa na wanamuziki hao, na pia kwa kuzungumza na wachanganuzi, mawakili, mameneja na wataalamu wengine katika tasnia ya muziki. Rapa wa zamani NWA au Dr. Dre kwa sasa ana utajiri wa dola milioni 740 za Kimarekani ambazo sasa na euro 571 milioni. Baada ya kuuza Beats kwa Apple mwaka 2014 2014 kwa dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo sasa na euro bilioni 2.3, lakini amepitwa na Jay-Z kwa mara ya kwanza. Baada ya kuuza Beats alinunua jumba kubwa la kifahari Los Angeles la ukubwa wa futi 14,000 mraba kuwa dola milioni 40 ambazo sawa na euro milioni 31. Rapa ambaye pia ni mmiliki mwenza wa Cashman, lakini pia rapa mwingine ambaye ni mmiliki wa mwenza wa Cashman Records Brian Bedman Williams na ana utajiri wa dola milioni 110 za Kimarekani ambazo sawa na euro milioni 85. Lebo yake ambayo huimiliki na ndugu yake Ronald Slim ina wanamuziki nyota duniani kama vile Drake na Nicki Minaj, lakini alikuwepo Lil Wayne pia ambaye amejiondoa katika hiyo lebo. Drake naye ana utajiri wake unaokadiriwa kuwa na dola milioni 90 za Kimarekani ambao sasa na euro milioni 70. Aliingia kwenye orodha ya wana hip hop watano matajiri zaidi duniani. Anadaiwa kujizolea jumla ya dola za Kimarekani milioni 1 anapokuwa anafanya kwa kila usiku wakati wa ziara yake ya muziki duniani mwaka jana. Asante, ulikuwa na mimi Amsadati. Tukutane tena kipindi kijacho kwa saa kupitia hapa hapa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukuletea baadhi ya siri ambazo hauzijui, na Hii ni kitu ambacho inawezekana ulikuwa unakijua au hukujua kiundani jinsi wanavyomiliki mipesa yao au mali zao. Asante.